Yes, Lord. Yanena uponyaji, orobosheke, yanena uponyaji. Robosheke, hebu itie damu ya Yesu ikanene ukombozi, uponyaji. Oh, katika maisha yetu asubuhi ya leo. Bwana Yesu, damu yako inanena. Ilinena pale msalabani Bwana, hata ukatuzaa kwa mara ya pili, na bado imeendelea kunena katika maisha yetu. Ndio maana hata leo bado tunaishi na bado inaendelea kunena. Ndio maana Baba umetupa afya kwa sababu ya damu yako inayonena, damu inayoishi milele, damu inayodumu, damu ambayo Bwana ina uhai ndani yake, na uhai wake ndio unaotupa sisi kukaa mbele zako kwa ujasiri. Ndiposa ukasema katika Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 kwamba na tukisogelee kiti chako kwa cha rehema kwa ujasiri wote. Ni damu yako imetupa kusogelea kiti hicho kwa ujasiri wote. Bwana Yesu, acha damu yako asubuhi ya leo ikanene katika maisha yangu. Wacha asubuhi ya leo damu yako ikanene kwa watoto wangu. Wacha asubuhi ya leo damu yako ikanene kwa familia yangu. Wacha asubuhi ya leo damu yako ikanene katika utumishi wangu. Wacha asubuhi ya leo damu yako ikanene katika maisha yangu. Wacha asubuhi ya leo damu yako ikanene Mfalme. Ikanene uzima, ikanene ushindi, ikanene ukombozi, ikanene Bwana katika maisha yangu. Ikanene hatima yangu asubuhi ya leo. Wacha damu yako isiyoshindwa, wacha damu yako ya ushindi, wacha damu yako yenye uweza, wacha damu yako yenye nguvu ikanene kwa utukufu wako Baba. Tunajitiisha chini ya damu yako takatifu, damu yako ambayo ilisema na ikanena katika uhai wake pale msalabani. Hata kanisa lako leo linasimama na ikasimama na kunena katika uhai wake mpaka leo hii bado inaendelea kunena na itaendelea kusimama na kunena mpaka siku ile ya mwisho Bwana Yesu atakapolichukua kanisa lako, na hata mpaka ile siku ya mwisho ambayo Bwana umeikusudia, damu yako itaendelea kunena. Ni kwa damu yako hiyo twajichovya ndani yake, ili asubuhi ya leo mema yako ambayo Bwana ulikusudia katika maisha yetu yakapate kutimilika, ili asubuhi ya leo ile nguvu iliyokusudia kutuvika tena kwa upya ikapate kutimilika. Wacha damu yako ambayo isiyoshindwa ikasimame asubuhi ya leo, ikasimame kama ilivyosimama kwa ushindi pale Kalvari, ikasimame mbele ya adui asubuhi ya leo, ikasimame na kudai haki kwa ajili yetu mbele za adui, ikasimame na kudai ukombozi wetu kwa adui, ikasimame Bwana na ikaendelee kusimama, ikasimame na kusema, maana damu yako ina sauti. Ikanene asubuhi ya leo Bwana, ikanene asubuhi ya leo, ikanene asubuhi ya leo, ikapaze sauti yake asubuhi ya leo, ikatangaze asubuhi ya leo, ikatangaze asubuhi ya leo ukombozi wa kanisa lako, ikatangaze asubuhi ya leo ukombozi wa familia yangu, ikatangaze asubuhi ya leo ukombozi wa maisha yangu, ikatangaze asubuhi ya leo ukombozi wa huduma yangu, ikatangaze asubuhi ya leo ukombozi katika utumishi wangu. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako. Neema yako Bwana ikaendelee kutosha katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kuamini, amen. Baba, asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako. Nalibariki jina lako na kulitukuza kwa uweza wako mkuu na wa ajabu. Asante kwa ajili ya saa nzuri hii ambayo Bwana umetupa tukae tena chini ya miguu yako. Kwa rehema zako na kwa neema yako Baba, ukatujalie neema ya kuweza kukaa na kupokea na kuweza kutendea kazi yale ambayo Bwana unakwenda kusema nasi. Kwa utukufu wako Baba, tujalie neema ya usikivu mbele zako. Masikio yetu ya rohoni yakapate kufunguliwa na mtu wetu wa rohoni akapate kuwa hai katika kusikiliza na kuweza kuyatendea kazi. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na kanisa tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, hata kama hakuna umeme tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni saa nzuri ama siku nzuri tena. Mabandiko, Mungu akubariki. Nimefurahi kuona leo umewahi. Mama Msika, Mungu akubariki. Basi ni saa nzuri ambayo tunakwenda kujitiisha chini ya mkono wake kuweza kusikiliza maneno yake, na tunaenda kuendelea kujifunza. Tuko na somo letu la ukombozi kwa damu ya Yesu. Ni somo ambalo tulilianza huko nyuma, ambapo tumefika mahali pa kuangalia yani ni wapi mtu anapoangukia.
Tuko katika kieneo, niseme nitoe tu muhtasari mfupi ili ambaye ndio ameanza kusikia somo hili leo basi tuweze kwenda pamoja. Tuko katika kipengele cha vikwazo, ambavyo vikwazo tuliona kwamba ni asilia. Tunaangalia vizuizi tukaona vizuizi vinatengenezwa, vikwazo ni asilia. Na vikwazo ni asilia kwa sababu vinatokana na uumbaji wa Mungu, ndio maana tukaviita ni asilia. Tukatoa mfano tukasema kwamba vikwazo ni mazingira yanaweza kawa kikwazo, hali inaweza kawa kikwazo, na watu ambaye kuna wanadamu ambaye ndio uumbaji wa Mungu pia wanaweza wakawa vikwazo. Na katika vikwazo vile tukasema kwamba mtu anaweza akategwa, yani akaekewa kikwazo akiwa Kibaha. Mfano wa ukisema Kibaha ni leo, tunaitamka kwamba leo ama mwaka jana ama mwaka juzi, yani muda ambao tunauzungumzia. Ndio nikatoa mfano wa mahali kwamba mtu unaikiwa kikwazo Kibaha, lakini anguko lako linatokea Mbeya, kwamba natoa ule muda mrefu, kwa maana nikaonyesha kwa maana ya safari kwamba unaanza safari Kibaha, lakini umewekewa kikwazo ambacho hukioni, huelewi kwamba kuna kikwazo, lakini wewe ukaanza safari yako ukaona unaenda vizuri, lakini bila kujua kwamba tayari kuna mtego shetani ashatumia kitu na kukutega. Unakwenda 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 katika safari yako mpaka unafika Mbeya, ndio unashangaa unaanguka. Wengine wanaangukia Iringa, wengine Morogoro, wengine Mbeya, wengine Mikumi, inategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali yote hiyo tukaona kwamba kikwazo kinaweza kikachukua muda mrefu kabla hakijajitokeza kwa mtu na kuanza kufanya, yani matokeo yake kuonekana kwa nje hayajatokea. Na ama pia anaweza akachukua muda mfupi, inategemea. Kwa hiyo kwa hali hiyo ama kwa jinsi hiyo tunaona kwamba kwa hali hiyo ama kwa jinsi hiyo tukaona kwamba kuna vitu ambavyo tulikuwa tukiviangalia sasa. Sasa maana yake ni nini? Tulianza safari yetu sasa kutoka Kibaha tunaelekea Mbeya, kwa ile aina ya maisha ama vile vitu ambavyo mtu atakutana navyo ama ile hali mtu atakuwa nayo mpaka anakuja kufika pale anakuta anguko lake ndio hili. Kwa hiyo tumekuwa tukitembea katika mambo ambayo tunakabiliana nayo wakati mwingine ama tunakutana nayo tukifikiri kwamba ni vitu vya kawaida, lakini tumekuja kugundua kwamba havikuwa vitu vya kawaida. Mwingine akafikiri kwamba ni maisha. Kuna watu wengine wamejichukua kwamba kuna maisha fulani ya taabu wanaoishi nao, wakachukua kwamba ndio sehemu ya maisha yao, lakini kumbe sio sehemu ya maisha yao. Ni kwamba wakati kikwazo kilipowekwa hakukiona na akaishi akaenda mpaka akafika ameanguka na sasa anaishi kwenye lile anguko. Kwa hiyo ndio tuko katika safari hiyo. Na katika safari hiyo tuna maeneo ambayo tulienda tukiangalia, na hatua ambayo tulikuwa tumefikia kwa wakati huo ama kwa wakati huu ambayo tuko nayo ni ile hatua ya neema ya Mungu inatosha. Sasa nyinyi ambayo mlikuwepo, sasa nyinyi ndio mseme sasa. Tuko hatua ya jinsi ya kukabiliana na hivyo vikwazo, na tukazungumza katika jinsi gani ya kukabiliana na vikwazo, lakini kwanza tukawa tunaangalia vile vikwazo vyenyewe sasa kuviona, ndio tukawa tunazungumzia aina ya maisha. Ndio nafikiri tulikuwa hapo tukiwa tunaelekea kumalizia, ambayo tulikuwa tufanye maombi ya kumaliza wiki ya juzi, hatukuweza kumaliza. Tukasema wiki iliyopita tutamaliza, hatukuweza kumaliza. Kwa hiyo leo neema Mungu itoshe tuweze kumaliza, ili tuweze kufanya maombi tutoke katika eneo hilo. Amina. Vitu ambavyo tulikuwa tumeviangalia, tuliona kabisa kwamba mtu paka anapofika mahali pa kuharibikiwa, kwanza anajiona kwamba kuwa hawezi. Alafu tukaona pia la pili, anafika mahali anajiona kwamba yani anajikataa, anaikataa nafsi yake, anaona basi ameona hawezi, kwa hiyo nafsi yake anaikataa. Alafu anajiona duni, tunaona anakataa, anakata tamaa, tunaona anadumaa. Mtu huyu anaingia kwenye upweke, anaanza kuwa mpweke. Katika hizo hali ambazo ndio tulikuwa tumeziangalia, tulienda nazo tukazimaliza. Na tulivyomaliza hizo, tukasema zile hali ambazo mtu anakuwa nazo kwa mtazamo huo zinakuja kumuingiza tena katika hatua, katika stage nyingine, kwa sababu kila hatua mtu anaokwenda nayo ni ngazi anayoshuka. Unamaliza moja, unashuka, unaingia nyingine, unashuka, ndio unavyoendelea kwenda katika mteremko. Kwa hiyo ile ilikuwa ni hatua ya kwanza ambayo tuliimaliza, na hatua ya pili tukaja tukaona tena mtu anakuja anaingia tena kwenye upweke. Wachana na ule upweke ambaye mtu aliingia kule nyuma na niliuelezea wiki iliyopita.
Nikasema mtu anakuja anaingia tena kwenye upweke mwingine ambao upweke huu unamuingiza kwenye unyonge. Unaona, anaingia kwenye unyonge. Unyonge huu anaupata kwa sababu sasa moyo wake unakuwa umefika mahali pa kuyeyuka, kwamba anakuwa hana moyo tena. Unajua, ukisikia unaambiwa kwamba jipe moyo mkuu, yaani na maana kwamba ni kwamba utengeneze moyo wako uweze kuwa imara na uweze kusimama. Na ili moyo uweze kuwa imara na kusimama, unahitaji neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Ndio maana Zaburi anasema 119, sikumbuki ni mstari gani, kwa sababu mstari wa 11, mstari wa zinanichanganyaga. Kuna maneno pale huwa yananichanganya. Sasa sijui kama hii ndio ipi, kama hii ndio ile ya 11 ama ni ipi. Kwa hiyo 119 anasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe neno linapokuwa haliko ndani ya moyo wangu ni rahisi mimi kutenda dhambi. Sasa dhambi tunayozungumzia kutenda, unakuta mtu yuko kwenye stage fulani ya uharibifu ndio anatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haukurupuki, yani haitokei tu va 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 umefanya dhambi, hapana. Kwa sababu mtu wa Mungu ama sisi kama kanisa tunanajisika. Labda neno niweze kuliweka kwenu. Tunanajisiwa. Lakini ikifika kwenye hatua ya mtu aliyeokoka anatenda dhambi, yuko tayari kwenye uharibifu. Sasa ndio ule upweke ambaye tulikuwa tunauzungumzia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni huo upweke ambaye tunaozungumzia hapa, kwa maana yake ni kwamba moyo wake unakuwa umeyeyuka. Sasa ule moyo ambao ulikuwa unatakiwa kuhifadhi neno la Mungu haupo, yani neno haliko huko ndani. Na kama neno la Mungu haliko ndani ya moyo, ule moyo haupo mbele za Mungu, haupo. Sio kama kuna mtu anaelewa nasema nini hapa. Ule moyo haufanyi nini? Haupo. Ni sawasawa na mtu ambaye ni mtenda dhambi hajaokoka, mbele za Mungu yule mtu hayupo. Amen. Siku zake zinaanza kuhesabika anapokuwa amepokea wokovu, ndio anaanza moja. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu moyo, tunazungumzia pia kwamba moyo wa mtu unakuwa haupo mbele za Mungu, kwa sababu neno, ili Mungu autambue moyo huo, analitafuta neno lake ndani ya moyo huo. Kwa hiyo wakati neno lake halioni kule ndani, moyo huo haupo. Kwa sababu una faida gani ule neno? Kwa sababu neno la huo moyo, kwa sababu neno la Kristo linapokaa ndani ya moyo, ina maana ni Kristo amekaa ndani yake ya mtu huyu. Kwa hiyo kama neno haliko ndani ya moyo wa mtu huyu, ina maana Kristo hayuko ndani ya mtu huyu. Kuna mtu anaelewa tunajifunza nini hapa? Kwa hiyo kuna vitu vingine ukiviangalia unaona kwamba ni mahesabu ya haraka sana ambayo mtu unaweza ukayafanya na ukayapata majibu. Amen. Kwa hiyo tunaona mtu huyu moyo unakuwa umeyeyuka. Ule moyo ambao uliokuwa unafanywa imara kupitia neno umeyeyuka, haupo kwa sababu neno aliko ndani yake. Kwa sababu mtu huyu anakuwa ni mpweke. Na tuliangalia vipengele kadhaa kwenye eneo hilo. La pili tukaona hivi, lakini si tulisoma hapo nyinyi kanisa tuliyekuwepo wiki iliyopita. Maana unaona watu wengine hawapo. Ama mlisha, ngoja mimi nianze kuuliza swali kwanza, kwa nini mimi nasema? John, tulijifunza nini wiki iliyopita? Msio mnanitikia tu hapa alafu kumbe hakuna mtu na tunaenda pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuliangalia vipengele gani?
Wiki iliyopita tuliongea kwamba
Kila mtu ajiandae, nitamuuliza yule ambaye alikuwepo.
katika vikwazo tuliona kwamba kuna ile hali mtu anakuwa anabeba vile vikwazo ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo unapokunjamana, ile hali unakuta ile hali inatoka mpaka kwenye hali ya mwili. Kwa hiyo ukakuta mtu kwamba ni mtu ni mdogo, lakini anaonekana ni mtu mzima sana.
Mzima.
Kwa sababu moyo wake ulipokea ile hali ya kule ndani umekunjamana. Kwa hiyo tukaona kwamba mwili unapokea vile kilichoko ndani ya nafsi na moyo.
Unapokea.
Kwa hiyo mtu ni mtoto mdogo au ni kijana mdogo au ni dada mdogo, lakini ukimwangalia amefubaa kwa sababu tayari ameridhika kupokea kile kilichoko ndani ya moyo, kukipokea katika kimwili.
Anaonekana mzee. Amen. Amina. Mwingine? Amani, ulikuwepo wiki iliyopita? Wewe ukuwepo. Mbona unanitazama kama wewe hujui?
Jumapili nilikuwepo.
Tuambie sasa. Maana unaona kama vile unashangaa. Tulijifunza nini? Kila mmoja aseme la kwake.
Tulijifunza upweke, unyonge, yani mtu kuamini na tunapokuwa kwenye vita, ukiwa mnyonge hadi adui, yani ndo unampa njia upweke ni unyonge, yani kwa ndo unampa njia adui yako, na ndo unaweza ukawa na marafiki, lakini marafiki wale yani Au marafiki wabaya, yani maadui, ndio unawapa njia na kudumaa, ndio njia ambazo shetani anazitumia.
Amen. Okay, kwa sababu umetaja kudumaa, nimejua umeelewa. Ehe. Kwa sababu upweke nimetoka kuisema sasa hivi. Nilijua unanifuatilia tu nile nilisema. Sasa umetaja kudumaa nikajua kumbe tunaenda pamoja. Ehe, Kim.
Kwa tumezungumzia vikwazo asilia, yaani kuna vile vikwazo asilia ambavyo anavyo muda mwingine huwa vinajitokeza. Mfano kama alivyosema nani,
Mimi usiseme mfano wala usimtaje nani. Wewe ulielewa nini? Nataka kile ulichoelewa yeye. Usiseme mfano, usitoe mfano hapa. Sema kile ulichojifunza wala usiseme alichosema mtu mwingine. Umeona? Nataka kile cha kwako wewe ulichokipokea wewe. Ndio sema mimi nilielewa hivi, nilipokea hiki basi.
mimi nilichojifunza ni vikwazo asilia.
Hiyo sawa.
Vikwazo asilia na vikwazo asilia vinampelekea mtu kudumaa, mtu kutoka kwenye miaka 22 kwenda kwenye 64.
Amina, umefaulu kwa sababu umetaja miaka. Usingekuwa umetaja miaka ningesema umeimuiga John. Amina. Mimi kuna points nazitafuta ili niweze kuelewa kuna mtu ameelewa kitu. Sasa ukikitaja haya maelezo mengine achana nayo. Karibu.
Kitu kingine ambayo ilielezea kuhusu vikwazo asilia ni kutangatanga.
That's very good. Sawa kabisa. Mtu unaanza kutangatanga na kupokea kila aina ya ushauri, unapokea, wewe unapokea, unapokea. Ehe, jema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika kipengele cha upweke umesema kwamba unakuwa duni. Kwamba ukiwa katika hali hiyo unaitenganisha nafsi yako na mwili wako katika kutenda.
Sawa. Sawa basi. Unaitenganisha nafsi yako na mwili wako katika kutenda. Hiyo ndio point. Kwa sababu dunia ametaja huyu, upweke ametaja huyu. Lakini hiyo ya kutenganisha nafsi ndio ambayo ndio point ambayo umeisema, ambayo sasa najua ulielewa kitu. Julian, ulikuwa hapo Jumapili iliyopita eh?
Ndio.
Karibu.
Mimi nakumbuka tuliongelea upweke na unyonge, kwamba nafsi inapo ili mtu anapokuwa mnyonge asipomkaribia Mungu atapotea, kwamba anapomkaribia Mungu ndio anaondoa, anamtengeneza kuwa jasiri, anaondoa ule unyonge. Na tuliangalia katika mstari wa Zaburi 10:9 kwamba Mungu
Zaburi 9 mpaka 12.
kwamba tuliangalia 9 mpaka 12.
Zaburi 10 9 mpaka 12. Amina. Adui waotea, najua umeangalia kwenye kitabu sasa hivi. Twende Mika.
Bwana asifiwe.
Amina. Tunawatafuta wanafunzi. Mkitokaga mwenda kutupa vitabu. Twende Mika.
Mimi nimejifunza mambo mengi sana
Umeelewa mambo mengi sana?
ya, lakini
Wow. Haya, twende.
kikubwa ni kuhusiana na vikwazo na vizuizi.
Wiki iliyopita tujajifunza vizuizi. Tuko kwenye wewe usiseme habari ya kizuizi, wewe sema habari ya kikwazo tu. Mimi nataka wiki iliyopita, wachana na kule nyuma. Kwa sababu tunataka tupokelee hapo tuendelee. Karibu.
Kitu kikawa ni kikwazo cha mtu kufika sehemu fulani au sehemu kwenda sehemu nyingine.
Amin. Lakini sasa tulijifunza nini? Kweli hiyo ndio kikwazo. Lakini tulijifunza nini? Kwa sababu kuna vitu tulijifunza wiki iliyopita. Hivyo ndio nataka. Kuna kitu gani ambacho ulikibeba?
Mimi nimejifunza namna gani ya kukabiliana na vikwazo.
Namna ya kukabiliana na vikwazo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hichi ninachokifanya, basi muwe mnasomaga nini? Amina. Kwa sababu huu ndio wanafunzi wa Yesu, kuyashika yale ambayo anayosema na sisi. Tusipoweza kuyashika yale anayosema na anayotufundisha, haututaweza kutendea kazi, na matokeo yake ni kwamba hamna kanisa. Sio, na mnaelewa? Hamna kanisa. Kwa sababu hilo ndio kanisa la Kristo, ndio maana alisema hiyo ndio kanisa ambalo alitoa maagizo yake katika Mathayo 28. Mkawafundishe watu kuyashika yale yote niliyowaamuru. Sasa kama utakapofundishwa sasa ukashindwa kuyashika, ina maana kwamba kwenye kutendea kazi wewe haupo. Kwa sababu ili uweze kutendea kazi lazima kwanza upokee, usikie, upokee. Kwa sababu unaweza ukasikia ukareject, ukapunch. Tuna mambo mengi tunayasikiaga, maneno ni mengi unaweza ukayasikia. Unaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni unakutana na watu tofauti, unasikia. Je, yote unayaweka moyoni? Hapana.
Lakini ukija ukigundua kuna kitu ambacho nataka tujifunze hapa, ni kwamba utagundua kwamba ni rahisi mtu kusikia mambo ya upuuzi na akayahifadhi, lakini si rahisi mtu kusikia neno la Mungu akahifadhi. Sio kama kuna mtu anaelewa. Ili muweze kuelewa kwamba shetani anakamataga ni vitu ambavyo viko vya kawaida ambavyo huwezi kuelewa, lakini katika ulimwengu wa roho, unakumbuka somo la Ijumaa, mtu wa rohoni yule ambaye anakamatwa na shetani, huyo mtu wa rohoni, usipoweza kumruhusu akawa hai, utasikia mambo ya upuuzi utayahifadhi, lakini utasikia neno la Mungu hautahifadhi. Maana mahali neno linahifadhiwa ni kwa mtu wa rohoni. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Sio kwenye akili. Ili uweze kulitendea kazi, lazima yule mtu wa rohoni awe ndio mhifadhi, amehifadhi. Ukihifadhi kwenye akili itakaa tu kama vile umehifadhi mathematics darasani, sayansi na sijui makorokoro gani mnasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukihifadhi katika mtu wa ndani itakuwa sehemu ya maisha yako, kwa sababu yule mtu wa ndani ndio atakayekuwa anayaishi. Amen. Kutendea kazi manake ni kuyaishi hayo, na huwezi kuyaishi kama yule mtu wa rohoni hayuko hai. Sasa nitarudi kufundisha somo tena la Ijumaa, lakini kuna kitu nataka tuweze kujifunza katika hilo. Ni rahisi ukakaa kanisani na ukasikiliza, lakini sio rahisi. Hata tukimaliza kufundisha, tumemaliza, alafu nikasema tukae chini, hey, tulijifunza nini? Still bado utakuwa na maruerue. Nataka mjifunze kitu kwamba shetani yuko kazini. Kwa hiyo msije mkafika. Mimi sisemi kwamba nyinyi mna matatizo, sisemi kama mna makosa. Nataka kuwafundisha kwamba shetani yuko kazini. Hayuko kazini wakati mko kwenye shughuli za pra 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 pra, huko hana shughuli, kwa sababu ndio anataka kontena lako lijae hayo ya kwake. Kwa hiyo kule anaruhusu uokote kila aina ya takataka uweke ndani. Tukikaa tukapiga story, labda juzi tumepiga story, jana tumepiga story, alafu leo asubuhi nasema hebu tukumbushane, kila mmoja atakumbuka tulikuwa tunapiga story ya nini. Kweli uongo? Ni kweli. Kila mmoja atakumbuka na kila mmoja ataeleza kwa usahihi. Njoo uliza jana tulijifunza nini? Watu wanatafuna midomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Kristo Yesu alivyosema kwamba mkawafundishe kuyashika, alijua kwamba kuna upinzani katika hayo. Kufundisha unaweza ukafundisha, lakini issue inakuja kwenye kuyashika. Kwamba mtu anaweza akasikia, lakini swali linakuja, amehifadhi? Kwa sababu kuhifadhi ndio kushika, kwamba umepokea ukahifadhi. Kuna mwingine anaweza akapokea likawa bado lina heni. Umenipa pesa nikanunue nguo. Unaponipa zile pesa zikawa bado mikononi mwangu, haina maana nimeshanunua nguo. Ile fedha ni ya kununua nguo, lakini haijafika inakotakiwa ile nguo iweze kupatikana. Kwa maana hiyo ni kwamba unaposikia alafu ukapokea, kama hautaruhusu sasa iingie panapostahili, lile neno haliwezi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hela ikibaki kwenye mikono, ile nguo haitakuja hapa mikononi eti kwa sababu umeshika hela, si ndio? Maana yake lazima ufanye nini? Uchukue hatua ukafuate mahali ile nguo ulione, si ndio? Uchukue hatua ukafuate mahali ile chakula kipo. Kama ni dukani unaenda uweze kununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mtaniambia kwamba siku hizi watu wanauzaga online wanakupelekea mpaka nyumbani, sawa, lakini kuna gharama ulitumia, uliwasiliana nao kwanza, si ndio? Alafu ndio wakakuletea mpaka pale. Hakuna mtu anayetoka huko tu akabeba ndizi zake akasema nakuletea ndizi ununue. Wako watu ndio wanaozungusha namna hiyo, lakini hawezi kukulazimisha kununua kama wewe huhitaji kununua. Ila yule ambaye ulishafanya mawasiliano naye, akija moja kwa moja anakuja anasema kwamba niliagizwa ndizi, kwa hiyo nimeleta ndizi. Lakini mtu ambaye anayezungusha hawezi kusema kwamba niliagizwa, uliagizwa na nani? Atasema tu mimi nauza ndizi, nazungusha ndizi, kama unataka ununue. So ukikusanya hela mkononi na kabla hazijafika kwenye duka ama mahali husika ili ziweze kununua zile nguo, ile nguo haitakuja kwako hata siku moja, na ile hela itabaki pale, na matokeo yake pesa ile ile ambayo ilitolewa kwa ajili ya matumizi ya kununua nguo itaanza kutumika kwa matumizi mengine. Na hili ndilo ambalo shetani huwa analifanya. Neno lile lile ambalo ulilolipokea, umelisikia ukalipokea ukaliweka kwenye mikono, lakini hukuliruhusu likaingia ndani, shetani huanza kulitumia kwa matumizi mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huanza kulitumia kwa matumizi mengine na huanza kuleta tafsiri zake hapo, na matokeo yake sasa hautalitendea lile neno kazi, bali utatendea ile tafsiri ya shetani ambayo kwa wewe umeweka hapo mkononi kupeleka dukani kununua nguo, lile hela itaisha na ile nguo haitaonekana.
Lakini mwisho wa kwisha aliyekupa pesa ukanunua nguo atakuja kuulize ile nguo ni ile nguo iko wapi? Na ndicho hicho tutakwenda kuulizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. So shetani yuko kazini, kwa hiyo kanisa tulifahamu hilo na tuweze kuwa makini. Ukishaandika notes zako, ukifika nyumbani pata muda wa kukaa na kupitia. Na mbali hata kupitia, jaribu ujitahidi yule mtu wa ndani. Kile kitu tunajifunza Ijumaa ni cha msingi sana. Mtu wa rohoni ni cha msingi sana. Huyo ndio anaye contain vitu. Mimi nina vitu ambavyo nilifundishwa, wachana na hivi ninavyofundisha, tokea miaka ya 90 huko, tangu nimeokoka miaka ya 80, viko ndani ya moyo na vikumbuka. Kwa nini? Kwa sababu nilivipokea na sikupoteza muda kumruhusu shetani avinyakue. Nikavihifadhi ndani ya moyo na nikavitendea kazi na ndo vikanipeleka na mpaka leo ndo niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ule mfano ambao Yesu aliutoa akisema tu kwamba yule mtu alienda akapanda mbegu zake, akatupa mbegu zake, zingine zikaanguka kwenye mwamba, zingine zikaanguka kwenye miba, zingine zikaanguka njiani. Ndio hiyo sasa. Unakuta kwamba lile neno limeachiliwa kweli, lakini halijafika sehemu yake kwa sababu kuna mwamba. Sasa ule mwamba ni wewe unapanchi, mimi sijui. Kuna nini shetani ameweka hapo anazuilia, ni wewe ndio unajua. Kuna ugumu gani mpaka lile neno haliwezi kuingia ndani, wewe ndio unajua. Limepita kwenye njia, ina maana kwamba watu vitu vingi vinapita hapo. Kwamba moyo wako ni center point ya kupokea vitu vingi. Hiyo ni dhahiri kuonyesha kwamba bado kuna vitu vingi ambavyo unaviruhusu vinaingia ndani yako. Haujatulia kwenye swala la Mungu. Bado kuna makorokoro mengi unaendelea kupokea. Kuna mizaha, kuna mahiki, kuna kile, kuna kile, kuna kile vingi. Kwa hiyo ile ni njia, ni barabara ambayo watu wengi wanapita hapo. Kwa hiyo ile mbegu ya Mungu ikiingia, inategemea kwamba baada hiyo mbegu ilipoingia pale, shetani alileta nini? Shetani anaweza akapitisha mtu mwingine pale akaikanyaga ile mbegu. Na kisha ikanyaga ile mbegu imeisha. Maana yake ni kwamba unapotoka kulisikia lile neno, ukitoka hapo ni nini kinafuata mbele? Amen. Kinachofuata mbele ndio kitadetermine ile mbegu kwamba bado iko hai ama haiko hai. Kwa hiyo kama wewe moyo wako ni barabara, wanapita watu wengi hapo, ile mbegu haiwezi kuota. Na kama una mambo mengi umejikusanyia wewe mwenyewe unayajua huko ndani yako, ina maana kwamba hiyo ni miiba ambayo inasonga lile neno. Kwa hiyo lile neno likiingia tu pale, hata likajaribu kwa namna gani kutaka kujitutua, ile miiba inasema unaenda wapi bwana, ulitukuta sisi tuko hapa. Kwa hiyo wanasonga, wanaisonga, wanaisonga, basi ile mbegu mwisho inadidimia, mwisho inakufa. Kwa hiyo unakuta ulisikia neno ukalipokea, lakini kuna vitu viko ndani yako ambavyo vinazuia, na lile neno linakufa, linapotea. Baada ya miezi 6 ukija ukiulizwa, hata ujui tena. Hata mwezi 6 ni siku nyingi, wiki moja tu ujui, siku moja ujui. Yani unaanza kutafuta, unaanza kutafuta. Si unaona mimi nimesema kila mtu ameenda kwenye kitabu. Sasa itakiwa kwenye kitabu, natakiwa ikae ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natakiwa ikae ndani ya moyo. Amen. Hata uwe na moja tu. Ndio maana tunauliza moja, kwamba hata kama ulikamata moja, hilo hilo linatosha. Hilo linaweza likakupeleka mwendo mrefu. Amina. Kwa sababu kwa nini ulilikamata? Kwa sababu lilikuwa la kwako. Lakini kama umeshindwa kukamata, ina maana hakuna hata neno moja lilikuwa la kwako. Si ndio maana yake? Kwa hiyo nilihubiria nini? Viti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewa hicho kitu. Sasa unakuta kanisa limejaa watu tele, ambalo watu hao wote ni viti tu ndio vinahubiriwa, wale watu hawana story na neno. Wakitoka pale kila mtu anaenda na mambo yake. Sasa hiyo ni hasara. Amina, ni hasara. Ndio natamani tujifunze ili tuweze kufika. Lakini udongo mzuri ambao uko wazi ulishaandaliwa, unaona, hauna makorokoro, hauna miba, hauna chochote, hakuna vitu vinapita hapo kama vilishaondolewa na nini. Neno linapokuja likapita likapenya kwenye udongo, moja kwa moja linaenda kuanza kustawi ndani yako, na utajikuta linaanza kutendewa kazi. Na hiyo ndiyo itakayoweza kumfanya mtu atoke hatua moja na kwenda hatua nyingine. Chanzo cha kanisa kudumaa ni hii ambayo nausema na wewe. Unakuta mtu ameokoka, watu wana miaka 20, lakini watu ni wale wale, tabia zile zile, masengenyo yale yale, mambo yale yale, kila kitu vile vile. Shida ndio hii. Lakini neema Mungu itutoshe. Amen. Tunajifunza. Bado tunajifunza, maana sisi bado ni wanafunzi wa Yesu. Amen. Amen. Kwa hiyo tumeona ule upweke, tumeona ukishakuwa kwenye upweke huu ambao tulikuwa tunajifunza, ambapo Mtu anakuwa ameingizwa kwayo, anafika mahali anafunga milango ya msaada. Hilo nilitamani nisikie mtu anasema, kwa sababu hilo ni la muhimu, lakini hakuna mtu alilikumbuka. Unaona, kuufunga mlango wa msaada. Unakuta kwamba ule msaada ambao mtu ungeupokea, mtu unakosa msaada. Unakuwa hauoni huo msaada kwa sababu unakuwa umeufunga ule mlango. Amen. Na tukaona lingine, mtu anafika mahali anaingiwa na kiburi. Si tulijifunza hizo zote? Anaingiwa na kiburi. Alafu baadaye anaingia kwenye uasi, anaasi. Kwa hiyo unakuta kuasi ina maana kwamba anaanza kufanya yale ambayo hapaswi kuyafanya. Kwa hiyo huyo mtu ameasi kwa maana ya kiburi sasa kimeingia ndani yake, na baada ya kishaasi kinachofuata ni ukaidi. Kwa hiyo mtu anakaidi. Amina. Mtu anaanza kukaidi, anafanya vitu anavyojua yeye, hawezi kumsikiliza Mungu, anadharau maonyo. Hata mtu ukimfuata ukisema unaenda kumshauri, hata neno likija, hata ukamfungulia Biblia ukasema naye Mungu anaweza, subiri, anaona kama wewe hivi, huyu anaelewa mimi napita wapi huyu. Na nilitoa mfano wangu hata hapo pia. Lakini kumbe mtu huyu tayari ameshafika mahali pa ukaidi. Amina. Tukaona pia kwamba mtu anafika mahali pa kujisikitikia. Nakumbuka hapo sasa ndio tuliachia. Mtu anafika mahali pa kujisikitikia. Kujisikitikia, mtu huyu anakuwa anaichukua sasa huzuni, anaibeba ndani ya moyo, inakuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo inakuwa ni mali yake. Huzuni inakuwa ni mali yake. Mtu huyu anakuwa na masikitiko ndani ya moyo, kwa sababu masikitiko yale sasa yanakuja kuzaa masononeko. Anabaki kuwa mtu wa kusononeka kila siku, yeye anasononeka tu. Mtu huyo furaha haipo ndani yake, au yani unamtafuta uone hata tabasamu, lakini unaona kama vile yeye hayupo, kwa sababu hayupo tena katika ulimwengu huu wa kawaida, hata ile furaha iweze kuonekana ndani yake. Ameokoka, lakini ndani yake kuna huzuni, kwa sababu ameichukua ndio sehemu ya maisha yake. Sasa huzuni kisha kaa ndani ya moyo wa mtu, ina maana huku nje hakuwezi kuchanua tena. Sasa sijui kama ndio hapo nilizungumzia habari ya umri, nikasema kwamba mtu nakuta mtu ana miaka 25 lakini anaonekana na miaka 64. Nilitoa mfano miaka 64. Unaona? Nikatoa mfano ule kijana wa kule Malawi ambaye alikuwa na miaka 28 lakini alikuwa anaonekana na miaka 60 na. Amina. Lakini kumbe ndani yake alikuwa amebeba huzuni, ikawa sehemu ya maisha yake, na akaona kwamba basi tena sasa. Kwa hiyo mtu anajisikitikia, na hapo shetani huwa anapata nguvu. Yaani kwa hali hiyo huwa inampa shetani nguvu zaidi ya, ama nguvu juu yako, sijui dhidi yako, sijui ndio juu yako, Kiswahili kizuri ndio kipi sijui. Lakini shetani anapata nguvu ama anapata zaidi nguvu ya kukutesa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakutengenezea roho ya uoga. Hiyo ndio hali ambayo unakuwa nayo. Unaanza kumuogopa shetani. Mwanadamu anaanza kumuogopa shetani, na nafikiri nilishakutana na watu ndani ya kanisa wako hivyo. Kanisa, a majority, asilimia kubwa sasa hivi watu wanamuogopa shetani. Hiyo yote yani hawana ujasiri tena na shetani. Ndio maana unakuta kwamba mtu atamwona huyu ni pepo huyu. Huyu, yani ile ni uoga, ni hofu ya uoga imejaa ndani yake. Kwa hiyo sasa shetani hiyo ndio ameitengeneza, ni silaha hiyo sasa ambayo anayo, kwa sababu mtu huyu ameshapita kwenye mambo mengi kiasi ambacho anafika mahali haoni tena kama Mungu anauweza. Yaani ule uweza wa Mungu hauonekani tena kwake. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye ni mwenye woga. Shetani anaipanda hiyo mbegu ndani yake. Lakini tukumbuke kwamba Isaya 53 mstari wa 4 Biblia inasema kwamba Yesu alichukua masikitiko yetu, si ndio? Yesu alichukua masikitiko yetu, na kwa sababu alichukua masikitiko yetu, sisi hatupashwi kuwa kujisikitikia, kwa sababu kujisikitikia ni roho. Kujisikitikia ni roho kamili itokayo kwa adui shetani. Kujisikitikia ni roho kamili inayotoka kwa shetani. Mimi kuna watu ambao wananifahamu.
Ukija kwangu umebeba hiyo roho, hata kama una shida gani mimi sikusaidii. Kwa sababu nikikusaidia najua nalea ile roho ndani yako. Sio kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo kuna watu wengine saa nyingine wananiona kama vile sina huruma, lakini najua kabisa hapa tayari kuna kitu fulani kiko huyu mtu amekibeba. Sasa mimi siko tayari kukiunga mkono. Amen. Kwa hiyo huwa na withdraw. Narudi nyuma kumsaidia, kwa sababu nasema siwezi kumpa nguvu aliyeko ndani yako. Kwa sababu hiyo ni roho kamili itokayo kwa shetani. Na watu wengi ambao wamebeba roho hiyo ni watu wa kulaumu na kulalamika, hata pale mahali ambapo hapawapashi kufanya hivyo. Yaani nitamwona kwa mfano, tuseme yuko Peter na yuko John. Peter ndio amebeba roho ya masikitiko ndani yake. Kwa hiyo sasa ameshaingiwa na uoga na hofu na kila kitu, anamuogopa shetani, yani kila kitu amekuwa yani kama vile anaishi hewani kwa jinsi hiyo. John anamejenga maisha yake yako vizuri, ni marafiki. Labda wameokoka hata hivi, labda wanatumika pamoja. Lakini sasa ile hali ambayo John alionayo ni nzuri. Anaishi vizuri, labda anafanya kazi yake, labda anapata pesa zake kulingana na jinsi Mungu anavyombariki. Sasa huyu ambaye amebeba ile roho ya masikitiko na ndani yake kuna huo uoga, sasa anaanza kulaumu moyoni mwake kwamba hivi kwa nini John anisaidie hivi aone. Sasa yeye anabaki kila saa anaeleza shida zake kwa John. Lakini sasa njia anayoeleza nayo hamwambii tu kwamba John naomba unisaidie. Anaelezea tu ile hali aliyonayo, anaelezea hali ya hayo ndio yaliyojaa ndani. Kumbuka amebeba huzuni, imekuwa sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo hakina kinachotoka ndani ya moyo wake, hakina chochote isipokuwa kusikitika. Kwa hiyo kila saa anazungumza tu habari ya yale anayoyapitia. Wewe sijui kama hivi, wewe sijui siwezi, wewe sijui ilikuwaje. Yaani hayo ndio yamejaa, kwa sababu si ndio kimtokacho mtu, ndio kimejaa humo ndani ya moyo wake. Sasa ile hali kila anapoieleza kwa John, kila anapoeleza kwa John, ndani yake kunakuwa kumejengeka kwamba ili John amuonee huruma, amsaidie. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo John anapoacha kufanya yale ambayo huyu anataka afanye, basi anaanza kulaumu ndani. John ni rafiki gani? Yeye hali yake ni nzuri. Mimi sina sijala, na yeye amekula, mimi sija. Yaani mtu anaanza kunungunika ndani kwa ndani. Ambayo hiyo tayari sasa ukiangalia hizo ni roho mtu anakusanya ndani yake. Tayari yule king ring leader ambaye ni masikitiko, roho kamili imekaa ndani yake. Haya, yule sasa akazaa roho ya uoga, huzuni, sorry, ikambeba ndugu yake akasema huzuni njoo, njoo ufanye makao humu ndani, maana bila wewe mimi nitafukuzwa. Huzuni anakuja anakaa pale. Yule basi yule huzuni kazi yake ni kufanya yule Peter, yeye kazi yake yuko tu hapo ameinama, nafsi imeinama, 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 kwa sababu huzuni akiinuka tu akiondoka Peter anaweza akaona akachangamka. Masikitiko akafukuzwa. Kwa hiyo ili masikitiko aendelee kukaa pale ndani